You represented him in 2017.
No political player, as far as I know, has said under Ngatia there will be no independence of the judiciary because of its association with so and so. Because they know there is no that association. My fidelity will be to law.
Ngatia ambaye hajahudumu kama afisa wa idara ya mahakama alitakiwa kueleza jinsi atakavyoweza kutekeleza majukumu ya jaji mkuu licha ya kutokuwa na weledi katika idara hiyo.
How are you going to bridge this seeming gap of your lack of experience as a judicial officer?
Just like I don't see it, the fact that you are never a state counsel with us and you being the Attorney General. I see leadership as the pivotal angle. I see in the Supreme Court, for example, judges who are never judicial officers. They became judicial officers when they became appointed judges of the Supreme Court.
Hali kadhalika Ngatia alihojiwa kuhusu adhabu ya shilingi milioni 1 anayokisiwa kudaiwa na halmashauri ya ukusanyaji ushuru licha ya kuwa na cheti cha kuthibitisha kwamba amelipa ada zote anazotakiwa kulipa.
That you are not cleared by KRA, you are found to be not compliant. I just want to hear from you whether that whatever issue that was there has been resolved, and if you can get communication to that effect that you have not now been cleared.
When my tax consultant went, he was told I have some penalties of 1 million shillings. I paid it, but I started seeing as if there is a third hand in this process. And I have told Caesar that, Caesar, you are entitled to your lawful sums, but nothing more beyond your lawful sum. We have agreed to do an ADR under the Act, and I have every intention to pay whatever is.
Swala kuhusiana na majaji 41 pia lilijitokeza.
Are you willing to tell the president, before you swear me, I would like you to swear the 41 judges? Is that a sacrifice you're willing to make?
I do not see it befitting to say you must do this before you do this. But I think in the order of priority is to prioritize both events. To say that, please, as you appoint me the captain, you disable me by not having the hands on deck. That way, I think, would be more efficient.
Na kikubwa kilichojitokeza pia kwenye mahojiano haya ni jinsi wakili huyo alivyowazingatia wanafalsafa mbalimbali kama vile John Locke, Montesquieu na vile vile wakili Warren Christopher. Wakili huyu pia aliweza kusema kuwa yeye hupendelea sana kuwa kwenye maktaba badala ya kuwa katika maeneo mbalimbali ya kijamii.
Warren is coming from a lawyer who became a governor. He's never held a judicial position, didn't have the longevity of private practice like I've had, and he became the Chief Justice.
Kesho itakuwa zamu ya Jaji William Ouko kufika mbele ya jopo hilo. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.
Shukran Sarafina Robi kwa taarifa hiyo. Shirikisho la sekta ya binafsi linaitaka serikali kuidhinisha uagizaji wa chanjo ya COVID-19 na kampuni za kibinafsi ili kukabiliana na uhaba wa dozi hizo humu nchini. Wawakilishi wa shirikisho hilo waliofika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu afya walisema shirikisho hilo limetambulisha angalau kampuni 5 zinazoweza kuagiza chanjo hizo na kupiga jeki juhudi za serikali. Wasiwasi umeibuka kuwa huenda dozi za chanjo hiyo humu nchini zikaisha ifikiapo wiki ijayo.
Shirikisho la sekta ya afya la kibinafsi pamoja na lile la sekta ya afya limepiga mbiu kuhusu uwezekano wa ukosefu wa chanjo dhidi ya COVID-19 wakati taifa hili linapokabiliana na wimbi la tatu la maambukizi ya ugonjwa huo. Walipofika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu afya, wawakilishi wa shirikisho hilo walisema kwamba ikiwa hakutakuwa na mikakati mahususi ya kuagiza dozi zaidi, basi Wakenya huenda wakajipata katika hali ya hatari ya kuambukizwa ugonjwa huo.
Next week, this country will run out of the COVID vaccine by next week. I don't know if that data is accurate, and if it is accurate, what will happen to the people who have already got their first job and they are due?
Would that bring a confusion? And what are they doing about it?
The exposure, of course, the current exposure of the COVID-19 infections, that will take a long time to be able to reach herd immunity. And the only best course of action is vaccination, vaccination, vaccination. Having that in mind, it's important, therefore, that we are not caught up in the rigmaroles of wanting to spend a lot of time on policy and decision making.
Appeal today to the CS Health is allow us to retain these good quality vaccines which are not expired, and then we have a framework to appropriately try and cover as many people as possible.
Shirikisho hilo linasema linashauriana na serikali na Wizara ya Afya kuhusu uwezekano wa kuidhinishwa kwa kampuni tano za kibinafsi kuagiza dozi hizo na kupiga jeki juhudi za serikali.
I'm hoping to speak with the CS of Health today to request an appeal for the 70,000 doses. Mind you, I have not talked about the 3,500 doses which are in the clinics. That's a separate issue, and it might have a concern, and there are many specialists who will tell us whether those are valid or not. If they're not valid, none of us should give it to any Kenyans and they should be destroyed.
Wakikariri kwamba marufuku ya uagizaji wa chanjo ya Sputnik yalifaa, wawakilishi hao wanataka dozi 70,000 za chanjo hiyo zilizoagizwa humu nchini zitolewe kwa Wakenya kabla ya muda wake wa kutumika kumalizika.
1,500 doses are lying at lower level facility, and it will be important for us to decide what to do with them because they cannot be brought back to the main cold store. We are a bit concerned because if they are at the lower clinics, you can't bring them up for re-export and they might need to be destroyed.
Maoni hayo yaliungwa mkono na baadhi ya viongozi katika eneo la Narok.
Na watu tayari wamedungwa na kila mmoja aliambiwa atapata vaksini ya pili, chanjo hilo la pili, na nauliza serikali wajaribu kuona kuwa watafanya hivyo, kwa sababu makosa kubwa itakuwa ni vibaya kabisa watu kupata chanjo ya kwanza na waje wakose ya pili.
Hata hivyo, mkutano uliopangwa baina ya kamati hiyo na wawakilishi wa serikali ya kaunti ya Kisumu kuhusu madai ya ubadhirifu wa pesa za kukabiliana na janga la COVID-19 haukufanyika baada ya maafisa wa serikali hiyo kukosa kufika. Mkutano huo sasa utaandaliwa juma lijalo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mongai.
Naam, idara ya upelelezi wa jinai imesema imepata habari muhimu kwenye uchunguzi wake kuhusiana na mauaji ya mhariri wa video wa shirika la KBC Betty Barasa. Mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti amesema wapelelezi wameagizwa kuhakikisha waliotekeleza mauaji hayo wanachukuliwa hatua. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu, sayansi na utamaduni pia limetoa wito kwa hatua za haraka dhidi ya waliomuua mwanahabari huyo.
Majuma mawili tangu kuuawa kwa mhariri wa video katika shirika la KBC Betty Barasa, wauaji wake bado wako huru. Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai bado hawajamtia nguvuni mshukiwa yeyote kuhusiana na mauaji hayo. Lakini hali hii huenda ikabadilika hivi karibuni, kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara hiyo George Kinoti, anayesema wamepokea habari muhimu kuhusu washukiwa hao.
What I can assure you is the criminal will not enjoy his freedom for long. That one I can guarantee you. It's for a day or 2, 3 days, but we are going to go down with the criminal. That one I can promise. And
Kinoti aliandaa kikao na wanahabari kutetea huduma ya polisi dhidi ya madai kwamba maafisa wa usalama wamekuwa wakikodisha silaha zao kutumiwa katika visa vya uhalifu. Alitoa hakikisho kwamba familia ya Barasa itatendewa haki.
We acknowledge criminals do. That's why you are supposed to be there to assist us so that we can ensure that these harms are completely eliminated from the wrong harms.
Miito kwa serikali kuchukua hatua dhidi ya waliotekeleza mauaji hayo imekuwa ikitolewa, wa hivi punde ukiwa ule wa shirika la UNESCO kupitia mkurugenzi mkuu Audrey Azoulay anayetaka uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo kuharakishwa na hatua mwafaka za kisheria kuchukuliwa.
I don't know which one of these ones is made in Turkey.
Wakati huo huo, Kinoti amewaondolea lawama maafisa wa polisi kufuatia madai kwamba wanakodisha silaha na sare zao kutumiwa katika uhalifu. Kinoti anadai kwamba silaha zilizoonyeshwa na kituo kimoja cha televisheni kwa madai kwamba zilikodishwa kutoka kwa maafisa wa polisi hazikuwa na nambari za usajili za serikali na kwamba ripoti hiyo ilikuwa na nia fiche.
Which commander can dare cover a police officer who gives a criminal a firearm? A pistol which was presented having been given by the police officers, which is there in your presence. In the history of the National Police Service, we have never stocked such a firearm. Myself, for over 28 years service, from the time I was put as a recruit constable, I've never seen such a pistol. I started like a recruit constable to constable to now at the DCI. I've never seen such a pistol as an issue of a police anywhere.
Huku akikiri kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wamekuwa na utovu wa nidhamu, Kinoti alishtumu kituo hicho cha runinga kwa kutozingatia maadili wakati wa kuchapisha ripoti hiyo, na anataka wanahabari waliohusika kuwajibikia hatua hiyo na kuandikisha taarifa kwa polisi.
There was the need to have sought at least a response and verification from the government before hearing it. Instead, the Royal Media Group chose to fraternize with it and base its report entirely on the testimony of self-confessed criminals.
Kinoti anasema bunduki nyingi aina ya AK-47 zinatokana na mpaka wa Kenya eneo la kaskazini.
Bila shaka ni matumaini yetu hapa KBC Channel 1 na pia kwa familia ya Betty Barasa kwamba mwishowe wataweza kupata haki na waliotekeleza uovu huo waweze kukabiliwa kisheria. Tukisonga mbele, mtazamaji, watu 18 wameripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24 zilizopita kwenye vipasho vya hivi punde vya Wizara ya Afya. Kati ya vifo hivyo 18, viwili vilitokea katika muda wa saa 24 zilizopita, huku vilivyosalia vikiripotiwa vikiwa vimechelewa. Jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo sasa ni watu 2519. Nchi hii pia imenakili visa 629 vya maambukizi na kufikisha 152,523 jumla ya watu walioambukizwa ugonjwa huo hapa nchini. Kiwango cha maambukizi sasa ni asilimia 10.8. Kufikia sasa wahudumu 4698 wa afya wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini, huku 38 wakifariki. Jumla ya wagonjwa 4698 kwa sasa wamelazwa hospitalini, ambapo 251 kati yao wako katika vitengo vya wagonjwa mahututi. Taarifa hiyo kwa kina, mtazamaji, ni hapo mwendo wa saa 3. Tuangazie swala lingine ambapo matatizo ya kiakili yameathiri familia nyingi katika kaunti ya Mombasa, huku serikali ya kaunti hiyo ikisema imewahudumia zaidi ya watu 90 wenye matatizo ya kiakili katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Maafisa katika kaunti hiyo wamesema hali hiyo inatokana na hali ngumu ya kiuchumi inayosababishwa na janga la COVID-19. Mwanahabari wetu Juni Karisa alijumuika na baadhi ya waathiriwa na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mapema asubuhi katika sehemu ya Utange, eneo bunge la Kisauni, wahudumu wa bodaboda wanaotumia barabara ya Pendua walikumbana na mwanamume aliyekuwa na matatizo ambaye alikuwa akielekea kazini kutoka mtaa mmoja wa makazi ulioko karibu. Alikuwa akizungumza na nafsi yake huku akitoa nguo zake na kusalia uchi. Alipoulizwa maswali, alizua vurugu na kushambulia kundi hilo la watu kabla ya kuendeleza mchezo wa paka na panya nao. Baada ya makubaliano ya muda mfupi, watu hao waliokuwa na wasiwasi waliufunika uchi wake kwa kipande cha leso na kutafuta usaidizi kwa maafisa.
Sina pressure. Si nikuje nikae kwa mnazi shilingi ngapi? 200 tu.
Maili chache kutoka sehemu hiyo, mwanamume wa umri wa makamu anakaa peke yake pembeni mwa kituo cha mabasi cha Bamburi. Jinsi anavyoonekana ni kuwa hajavaa vizuri. Maafisa kutoka taasisi moja ya kushughulikia watu wenye matatizo ya kiakili walijaribu kumwokoa, ila kwanza ni sharti ashawishiwe kwa kutumia sigara. Baada ya kumbembeleza kwa muda, akaitikia wito. Kuna wengine kadhaa wanaopitia mahangaiko sawia katika kaunti ya Mombasa, wengi wakiwa hawana uwezo wa kustahimili changamoto za kiuchumi zilizotokana na janga la ugonjwa wa COVID-19.
Sana sana tena wale wanaugua ni wasomi, wamesoma. Tuko nao hata wana certificate, tukisema tulete hapa tunazileta, lakini nafasi hawapati. Sasa ndo wanaingilia mambo ya hii group depreciation hizi inakuwa sasa ndo watoto akili inageuka.
Last year walifika 95 na about 40 wameweza kurudi back kwa familia zao na wanaendelea vizuri kwa sasa. Kwa hivyo tuko na wengine ambao wamebakia ambao mpaka dakika hii hatujapata familia ambao tunaendelea nao.
Kuwajumuisha katika jamii kumekuwa changamoto kubwa.
Environment pia inachangia, saa ingine mgonjwa anapona, lakini kwa sababu pengine alifanya jambo pale mtaani ambalo si la kawaida, anarudiwa tena.
Mtu akisema jitolee huwa ni gharama, ndo wengine wana give up, wanawacha, mtu anateseka. Sasa ile ugonjwa inanea inakuwa chronic ambapo haiwezi kutibia.
Kulingana na zile madawa inabidi apate chakula cha kutosha ili aendelee na yale madawa, lakini katika zile family huwa hazijiwezi. Sasa mgonjwa kama yule anakuwa hana usaidizi wote nyumbani na yale maradhi yanamrudia.
Ningeomba jamii, endapo mgonjwa atachukuliwa asaidike kimatibabu, akirudi nyumbani asiogopewe, kwa sababu pale alipotoka hakutoka bila.
Wakazi wametoa wito kwa serikali kukinga familia zisizojiweza kupitia misaada ili kuzuia visa vinavyoongezeka vya matatizo ya kiakili.
Saizi tunawachukua, tunawapeleka, tuna make arrangement ya kuchukuliwa sample kwa haraka, and then wakishachukuliwa sample hii wiki, Mungu akipenda, wataweza kupata vaccine, na yule ambaye atakuwa ameathirika tutamtenga kando na wengine tuweze kumuisolate.
Twaomba sana kama serikali izafika mashinani huku, tukae nao chini tuongee, na kama kuna kazi watupatie pia, tuweze kuwa busy pia sisi.
Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya Darubini ya Channel 1. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi, usiende mbali.
Ili kupata skiza tune hii ya Dhiki Huleta Zaburi kwa simu yako, bonyeza *811*815#.
Na msibabaishwe na yale mnayoyapitia, hata yawe magumu kiasi gani, yote yatapita. La msingi ni kuweka tumaini letu kwa Mungu aliyetuumba. Katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila mnafurahia katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Amina.
Ili kupata skiza tune hii bonyeza *811*815#, *811*815#.
Every time I'm in front of the camera, I remember my culture.
After all, story ni yetu. Kama unadai drama origi, telenovelas na sports, get your GoTV decoder na 1 month GoTV Plus for 1,299 bob. Download my GoTV app kumanage account yako on the go, ama dial *423# kusubscribe, kupay, kureconnect, kuupgrade ama kuclear errors. GoTV, love it.
Sasa mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara. Hapo baadaye tutakuwa tukielekea viwanjani kama ilivyo ada, na kisha mwishowe tujifunze mawili matatu kwenye lugha ya ishara.
Halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini KRA imesema inadumisha ushuru uliolipwa tayari kama akiba ikisubiri uamuzi wa kesi iliyowasilishwa mahakamani. Hapo jana Mahakama Kuu ilisimamisha utekelezaji wa ukusanyaji ushuru wa mapato hadi pale kesi hiyo iliyowasilishwa na wamiliki wa vilabu vya pombe katika eneo la Kitengela itakapokamilika. Kwa habari hizi na nyinginezo tujumuike naye ripota wetu aliyetuandalia taarifa za biashara.
Sheria ya ushuru wa mapato iliyoanza kutekelezwa tarehe mosi mwezi Januari mwaka huu ilihitaji wafanyabiashara kulipa ushuru huo kwa awamu kila siku ya tarehe 20 ya kila kipindi kilichomalizika mwezi wa 4, mwezi wa 6, 9 na 12 wa mwaka wa mapato. Tayari baadhi ya wafanyabiashara wamelipa ushuru huo ulioanza kutekelezwa hii leo. Kupitia taarifa, halmashauri ya KRA ilisema itatii maagizo ya mahakama ya kusitisha ushuru huo hadi kesi hiyo itakapokamilika. Wakati huo huo, halmashauri hiyo itaendelea kudumisha kama akiba malipo ambayo tayari yamelipwa. Hali kadhalika, halmashauri ya KRA inasema kuanzia mwezi Julai mwaka huu Wakenya wataweza kupata huduma za ushuru kutoka kwa mitandao kwa njia iliyorahisishwa. Halmashauri ya KRA inasema hatua hiyo itawezesha Wakenya walioko katika maeneo mbali kupata huduma za ushuru kupitia mitandao mbalimbali.
We want to get to a place that every Kenyan is able to file from wherever.
Na Kenya inakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku kaunti zinazozalisha chakula kwa wingi zikikumbwa na ukosefu wa mvua ya kutosha. Wakulima wa eneo la North Rift wanakadiria kupungua kwa mazao kwa asilimia 40 mwaka huu kutokana na ukosefu wa mvua na athari za janga la COVID-19. Mapema mwezi huu serikali ilitangaza kwamba Wakenya milioni 1.4 wanakabiliwa na baa la njaa.
Ile mbegu tumenunua na mbolea ambayo tumeweka chini, tuko worried kwa sababu tunajua ya kwamba hiyo ikiisha tutatafuta njia nyingine ya kupanda na hatuna pesa tena. Ekonomi ya nchi imeenda mbaya, hatuna njia ya kufanya kitu chochote.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM, ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353. 4032353. Alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
Next on.
Namleta mgeni na mpangaji.
Mbona mnamfanyia hivi lakini?
Kwa leo tu, kesho tutakwenda kutafuta ile nyumba nilokuambia. Asiweza kutumia huo mzigo. Ah, shukrani sana. Sasa shindwa mwenyewe.
Ulale kule store.
Ah, nilale store hiyo kama kundalalisha huko, mwandalalisha mama. Alafu na wewe uko nani wewe?
Mimi naitwa Barbara.
Ah. Chura. Mvua imefika huko.
Haya mtazamaji, tuelekee viwanjani. Timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa wavu Malkia Strikers imewapokea makocha kutoka Brazil watakaoisaidia timu hiyo kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki. Kuwasili kwa makocha hao humo nchini ni mpango wa FIVB, shirikisho la mpira wa wavu humo nchini na Olympics Kenya.
Makocha hao wanatarajiwa kuwa humu nchini hadi mwishoni mwa mwezi huu. Makocha hao kutoka Brazil wana jukumu la kutathmini kiwango cha maandalizi ya timu ya taifa na jinsi makocha humu nchini wanavyofanya kazi.
The main reason we are here is because of FIVB Volleyball Empowerment Project that is looking for the improvement of the volleyball in different areas around the world.
Aidha, makocha hao wana wajibu wa kuiandaa Malkia Strikers kabla ya michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japan. Makocha hao wanajumuisha Luizomar Dimura, Jefferson Arotsi, Marcelo Vitorino na Roberto Neto. Makocha wa Malkia Strikers wakiongozwa na kocha mkuu Paul Bitok pia watashiriki kwenye mpango huo. Wachezaji 16 na makocha wanatarajiwa kuzuru Brazil kwa kambi ya mazoezi ya siku 45.
Mabingwa wa kitaifa wa mpira wa wavu GSU wamefuzu kwa robo fainali ya michuano ya bara Afrika baina ya vilabu vya wanaume baada ya kuilemea Espoirs ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo seti 3-0 nchini Tunisia. GSU ilishinda seti ya kwanza alama 25-11 kabla ya kunyakua ya pili alama 25-14. Aidha, GSU ilishinda seti ya tatu alama 25-12 na kufuzu kwa mechi za mwondoano. Mabingwa hao wa kitaifa walishindwa mechi ya ufunguzi na vigogo Zamalek kabla ya kuilemea Nigeria Customs seti 3-1 kwenye mechi ya pili ya makundi. KPA pia imefuzu kwa robo fainali baada ya kuishinda Rukinzo ya Burundi seti 3-0. Ryan Mason ameteuliwa kuwa kocha wa muda wa Tottenham kuchukua nafasi ya Jose Mourinho aliyepigwa kalamu. Mourinho alitimuliwa baada ya kuiongoza Spurs kwa miezi 17, siku 6 pekee kabla ya kuiongoza timu hiyo kwenye fainali ya kuwania kombe la Carabao.
Mourinho alitimuliwa baada ya kuiongoza Spurs kwa miezi 17, siku 6 pekee kabla ya kuiongoza timu hiyo kwenye fainali ya kuwania kombe la Carabao. Mason ambaye amekuwa akiongoza kamati ya kuunda vikosi vya chipukizi katika timu ya Tottenham atakuwa na kibarua cha kuiongoza Spurs kunyakua taji ya kwanza tangu mwaka 2008 na kukamilisha msimu kabla ya kocha mpya kuteuliwa. Chini ya uongozi wa kocha Mourinho, Tottenham ilibanduliwa kwenye michuano ya kuwania kombe la FA katika raundi ya 5 kisha ikashindwa na Dynamo Zagreb kwenye ligi ya Europa katika awamu ya timu 16. Aidha, Mourinho alishuhudia Spurs ikitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Everton kwenye mechi yake ya mwisho, huku timu hiyo sasa ikishikilia nafasi ya 7 kwenye msururu wa ligi kuu na alama 5 nyuma ya nafasi 4 za mwanzo, huku zikiwa zimesalia mechi 6 msimu ukamilike. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Na kabla ya kutamatisha Darubini ya Channel 1, mtazamaji, kama ilivyo ada, wakati niko katika meza hii ya Darubini ya Channel 1 tunajifunza mawili matatu. Hapo jana tulitamatisha awamu ya magatuzi. Natumai unaweza kuikumbuka kaunti yako kwa lugha ya ishara. Hivi leo tunajifunza maneno matatu muhimu ambayo tunatumia katika mazungumzo yetu ya kila siku. Neno la kwanza ni tafadhali, please. Please, tafadhali. Neno la pili ni sorry. Unakunja mkono wako hivi kisha unawekelea hapa, sorry, pole. Na neno la tatu ni asante, thank you. Ama pia unaweza kusema thank you, asante. Haya, natumai umejifunza mtazamaji. Tuendelee kufanya vivi hivi wakati mwingine kwenye Darubini nitakapokuwa nimerejea hapa. Tufanye vivi hivi wakati huo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Ann Wangechi, namuona Tilio Marco na kwenye upande ule mwingine wa studio akiwa tayari kabisa kukuletea utabiri wa hali ya hewa. Usiku mwema.
Itabidi mtazamaji uendelee kubeba mwavuli, kwani mvua inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Leo usiku maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi.
Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua sawia na mwambao wa pwani na pia maeneo ya ziwa Turkana. Na kesho asubuhi tutaamkia mvua itakayopishana na vipindi vya jua katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, maeneo ya Marsabit na viunga vyake, maeneo ya Kisii na Kericho vilevile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayopishana na vipindi vya jua. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Maeneo yanayozingira ziwa Turkana kunatarajiwa kuwa na vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa. Maeneo ya Makindu, Kitui na Voi kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua sawia na mwambao wa pwani. Na tuangazie viwango vya joto ambapo viwango vya juu zaidi vya joto vitakavyonakiliwa ni nyuzi 37 katika maeneo ya Garissa. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 16. Na mtazamaji, nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho majaliwa, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Tonight on KBC Channel 1.
Call the police station. Let's go.
No, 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 let me go. I'm innocent. I didn't do anything.
Someone shot your wife. What? She's at the Continental Hospital. Emma asked Amaya to go to her apartment, and either she or someone else shot her.
Oh, my sweet Lord. I was arrested, and they want to put me behind bars. What? You, Lucretia, please help me. I have no one else to turn to.
She got into an accident.